Umezungumzia watu wa makeup wakae kwenye makeup, kama ni mtu wa kudance ukae kwenye kudance, lakini pia umemzungumzia Official Nai hapa, msanii mshikaji wako mchizi, ndio maana mpaka unaenda unamtag na nini. Wewe ni kitu gani ambacho ushawahi kumshauri Nai kuhusiana na muziki?
Nai hajawahi kuniuliza swali lolote kuhusu muziki, ingawa nishai kwenda studio nikasikia wimbo wake, lakini ilikuwa sio biashara yangu, kwa sikutaka kuuliza.
Lakini mshikaji wako wa karibu.
Ni mshikaji tunapiga.
Mshauri sasa hivi sasa.
Umeona? Mimi ukiniambia ni mshauri, nitamwambia achukue nafasi kwanza ya kujifunza. Akae chini ajifunze kwanza muziki, kama kweli anaupenda muziki, akae na watu wamuelekeze kwamba bwana, muziki ni A B C D, fanya mazoezi haya, fanya mazoezi haya, fanya mazoezi haya, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafanya vitu vikawa vinakuaibisha, vinakuvunjia ile heshima yako ambayo umeiweka upande huu, upande wa pili ikaanza kuonekana sasa, huyu tena anafanya vitu gani tena?
Oh yeah.
Sio, kwa sababu mimi niliona comments za kwenye Wasafi Festival hazikuwa comments nzuri.
Yeah.
Sasa baada ya kuziona ulienda kumshauri chochote?
Nisamee sana naye. Nisamee sana naye. Mimi mwenyewe ningekuwa shabiki ningekuponda pale chini.
Hatari.
Hatari sana.
The Switch.